Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Swali lako sijalielewa. Pesa ni mapenzi, ni hisia?
Yaani wewe umekuwa ukizungumzia kuna hoja ambayo inaendelea kwa maana ya mapenzi ni pesa ama ni hisia, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa maana wewe unashikia kuzungumzia swala la mwanaume kutafuta pesa ili uweze kumhudumia mpenzi wako.
Mm. Mm.
Sasa wewe pia hiyo hoja usha kuizungumzia. Sasa leo nataka nijue kutoka kwako kwamba wewe umesoma kwenye mlengo gani, wa hisia ama ni pesa?
Mm. Okay. Okay.
Na kama ni pesa, kwa nini wewe mpaka sasa hivi bado hujapata mtu sahihi wa kuishi naye?
Okay.
Nafikiri anza kwanza na hilo afu tutamalizia la hilo la pili.
Nianze na lipi sasa?
Anza mapenzi kwanza na pesa. Hiyo hoja unaizungumziaje?
Okay, mimi naweza nikasema mapenzi ni pesa kwa sababu hauwezi ukawa unakaa na mtoto wa mtu halafu haumhudumii. Yaani ukiona mwanamke sasa au mdada uko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye huyo mwanaume hakuhudumii, hiyo ni takataka. Yaani achana nayo kabisa, kwa sababu itakuletea shida tu. Hao wanaume ndo kuna muda anakuja anakwambia, mpenzi wangu vumilia, najitafuta, nikipata utakula la, ukipata atatafuta mwanamke wa status yake. Na uenda ukakuta mimi sasa hivi niko single kwa sababu sioni mwanamke wa kutembea naye kutokana na status yangu na maisha yangu nayoishi. Mimi siwezi kutembea na mwanamke yoyote tu chokolani kaokota tu huko mtaani, kesho na kesho kutwa mkaanza kunikuta, oh mimi chifu, siwezi kufanya huo upumbavu. Kwa hiyo pia mwanaume yoyote ambaye yuko na mwanamke wake, mwanamke anahitaji vitu naweza nikasema vitatu, vinne, vitano. Cha kwanza, mwanamke anahitaji huruma. Yaani mwanamke anahitaji mwanaume ambaye atamuonea huruma. Haijalishi ana pesa nyingi au ana pesa kidogo, lakini kile ambacho anakipata ahakikishe anakula na mwanamke wake, kwa sababu huyo ndo mtu pekee ambaye atakuwepo kipindi ambacho yeye anajitafuta na hizo shida, si ndio? Lakini cha pili, mwanamke anahitajika kuhudumiwa na mwanaume wake kwa kila kitu, hata kama mwanamke anaingiza kipato chake. Hakunaga uwiano wa kwamba eti mwanamke ana pesa na mimi nina pesa basi ajihudumie. Hiyo haipo, yaani haijawahi kutokea. Ukiona mwanaume yuko na mwanamke hatoi huduma, anakaa kwa mwanamke, mwanamke anajilipia kodi, anaweka kucha mwenyewe, makeup sijui nguo anajinunulia, afu mwanaume anakaa tu hapo, huyo tunatakiwa tumwangalie. Anaweza akawa anashawishi labda ni upinde, lakini kikawaida mwanaume unatakiwa kumhudumia mwanamke wako. Yaani hiyo imeisha. Na kingine cha kuongezea, mwanamke ambaye hahudumiwi, maybe anaweza akawa hana nyota. Kwa sababu kwa nini usihudumiwe na wewe ni mwanamke? Hata kama ni mrembo au sio mrembo, huko unatembea na mwanaume, lazima akupe huduma. Yaani ukiona ni mwanamke huhudumiwi, basi jua wewe unaweza ukawa una matatizo kichwani. Utakiwa kuwa na mwanaume ambaye hakuhudumii. Hakuhudumii, sasa unafanya naye nini? Mimi hamna kitu ambacho huwa na miss kuombwa hela. Serious ya nawaambia.
Tunakuomba.
Yaani nisikizeni. Mimi na miss kuombwa hela kwa sababu subiri sasa, subiri wewe binti Kigoma.
Tunaomba hela. Tunaomba tuokote tajiri.
Kuna muda na miss kuombwa hela kwa sababu mwanamke akikuomba hela it means mwanaume haujui majukumu yako. Lakini mimi kwa sababu najua majukumu yangu, mwanamke yoyote huwa hawaniombagi hela. Mimi nikikutana na mwanamke yoyote, aidha ni awe mpenzi, awe ni mama, awe ni shangazi, lazima nimpe hela. Hawezi kukutana na mimi akaondoka hivi hivi. Huyo labda atakuwa na nuksi, anatakiwa atafute mganga akajisafishe.
Jamani, simu yangu lazima, naomba chance niulize swali la nje ya mada. Hapa kati chief, ngoja niulize kwanza. Wengine mnachelewa. Hapa kati bwana Diamond aliongea kwamba subiri basi wewe, mbona tunakuuliza?
Mimi maswali ya kuniuliza kuhusu watu wengine ndio vitu ambavyo sitaki.
Diamond amesema bwana ana ndoto yake ya kuwa tajiri wa kwanza duniani. Watu wamempopoa mawe mpaka wachungaji.
Uliona ile? Iongelee kidogo kwanza.
Wachungaji
Walimuongelea kwamba hawezi kuwa bilionea wa namba moja
hawezi. Ukiona mchungaji anasema kwamba Diamond hawezi kuwa bilionea wa kwanza
duniani,
duniani, ujue huyo mchungaji kwanza anaweza akawa na matatizo ya akili, ni kichaa, kwa sababu dunia ambayo mtu anaishi hauwezi ukaenda kumwambia. Kwa sababu kwa mfano kama mimi, hakuna mtu anaweza kuja kuniambia mimi ni nani. Nyinyi mnaweza mkaniambia mimi ni nani? Hakuna mtu anaweza kuja kuniambia mimi ni nani. Eh? Hakuna mtu anayejua mimi ni nani. Mimi najitambua kwa sababu mimi kuna muda nakaa peke yangu. Yule ambaye nikikaa mimi peke yangu ndo mimi wa kweli, sio huyu ambaye amekaa na nyinyi hapa kwenye hizi kamera. Kwa hiyo yeye Diamond anaweza akawa akikaa mwenyewe kuna jinsi anajiona ambavyo mchungaji hawezi kumuona. Kwa hiyo sasa mchungaji ambaye anatakiwa haubilie waumini wake wamtafute Mungu, lakini pia watafute utajiri, kwa sababu duniani huwezi ukaishi kichokolaa. Kwa hiyo mchungaji alitaka naye Diamond akaishi maisha kichokolaa kama yeye au ilikuwaje?
kwamba hawezi kumfikia huyo mwenyewe Ronaldo, huyo hajawa bilionea namba moja
Sasa yeye ana uhakika gani kama Ronaldo ana hela? Anaingiaga kwenye peji zake kuangalia. Ukiona mchungaji anamsema mtu mwingine, yani amekaa anazungumzia watu tu kila siku, au anamzungumzia mtu fulani kwamba huyu ni mjinga au yule ni kichao. Alafu msiniulize maswali ya design hiyo. Mtu yoyote anaweza akawa kitu chochote, anaweza akawa mtu yoyote, anaweza akawa vyovyote.
hadi mimi.
Hata wewe unaweza ukawa mtu yoyote ukitaka, ukiamua.
Mchungaji jicho lako la taa.
Ukiamua kufungua. Diamond alizungumza akasema mimi natamani kuwa tajiri wa namba moja, si ndio? Wengine walikuja pale kwenye ile post walinitagi sana. Walinitagi mno. Sasa mimi nikaingia nikaangalia nikasema sasa hao wamenitagi mimi hapa kufanya nini? Mbona kama
Kwa maana kwamba walikuwa wanataka kukushindanisha wewe na Diamond.
Umepata bingwa wako.
sasa mimi vitu hivyo siwezi. Mimi siwezi kushindana. Diamond ni msanii. Mimi sio msanii. Huwezi ukanishindanisha mimi na Diamond. Mimi sio msanii. Lakini pia tu appreciate watu vitu wanavyofanya. Diamond anafanya vizuri sana. Tu appreciate. Yaani tusi hate. Mimi ni mtu ambaye mtu akifanya vizuri nampongeza. Na mimi ni mtu ambaye sipendi kuona mtu anashuka watu ndo wanafurahia. Kwa mfano, juzi kati hapa imetokea sekeseke, mzee wangu yule babu wa TikTok amefungiwa. Kila mtu akawa anazungumza kivyake. Wakati mwanzo wanasema babu tunapenda nyimbo zako, babu tunapenda nini, lakini walifurahia kuona amefungiwa. Juzi kuna huyu mwingine anaweza akawa alikuwa ni tapeli au sio tapeli atajua yeye, lakini mimi nilichochukia kuona watu wanapenda kuona anguko la mtu.
Kiboko ya wachawi.
Yaani mtu yoyote ambaye anapenda kuona mtu amedondoka, yeye anafurahia, huyo ni mchawi. Yaani hafai msikitini, hafai kanisani, wala hafai. Yaani hata baa hafai kukaa. Kwa sababu ukianza kuona mtu ana chuki kuhusiana na mtu mwingine, hata kama haja, utakuta kuna wengine labda unakuta ni Muislamu labda au ni Mkristo, hajawahi kwenda kanisani kwa huyo mtu, wala hajawahi kuhusiana na chochote na huyo mtu, wala ndugu yake hajawahi kwenda kupeleka hata mia kwa huyo mtu, lakini unakuta mtu ana chuki ile ya ndani kabisa, anataka huyu mpaka huyo aondoke mpaka huyu. Ni mchawi huyo. Kwa sababu kuna vyombo vya usalama vinaangalia, vinajua huyo yuko sahihi, huyo yuko sahihi, wanajua. Kwa hiyo wewe ni nani wa kujaji? Kwa sababu hata Biblia, Qur'ani zimeandika usijaji, usihukumu, kwa sababu na wewe utafanyaje? Utahukumiwa. Kwa hiyo wewe ni nani wa kumnyoshea mtu kidole? Kwa sababu unapomnyoshea mtu kidole kimoja, vingine vyote vinakuja kwako. Ukisema Diamond hawezi kuwa tajiri, it means hata wewe waumini wako huwezi kuwapeleka mbinguni, kwa sababu huamini. Kama una imani, mtu anaweza katoka 1 kwenda 10, unampeleka mbinguni wapi? Mtu ambaye haamini kama Diamond anaweza akawa tajiri namba 1 duniani, huo ni mpumbavu. Alafu sio kumfuata. Unakuta hata waumini wako wamekaa wamekalisha vichwa vyao eti ndio sasa unashangilia nini? Kanisani mtu unaenda kumzungumzia Diamond kanisani, si mpumbavu huyo? Au inakuwaje? Mimi simjui hata ni nani huyo aliyezungumza, lakini ni ujinga.
Sawa bwana, hongera by the way kwa hatua kubwa ambayo umeifanya.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Star.
Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713333615 au 0652620417. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.